Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kukukaribisha Jumatatu ya leo asubuhi hii katika ibada yetu ya Morning Glory leo tarehe 24 mwezi wa 7, tunapokwenda kupata neno la Mungu la siku ya leo ambalo litatuongoza kwa siku ya leo. Basi kwa majina naitwa Geofrey Nyaluke, na kama tunavyofahamu tumekuwa kwenye mwezi wa utoaji ambao tulianza mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa 7. Tuliona Baba alitufundisha juu ya utoaji, alitengeneza msingi, na baada ya hapo tunaendelea kufundishana baadhi ya vitu kwa ajili ya kuendelea kujengana kwenye swala zima la utoaji. Na katika vitu nitakavyokuwa nikivizungumza na neno nitakalokuwa nikilileta kwa ujumla litakuwa linahusiana na utoaji wa furaha, utoaji wa furaha ambalo ndilo litakuwa neno, litakuwa ni series yetu tutakayokuwa tukienda nayo wiki hii kuanzia siku ya leo ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Basi kwa wakati huu ninapokwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 7, ambapo neno la Mungu linasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda atoae kwa moyo wa ukunjufu. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya neno hilo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa ajili ya asubuhi njema hii Bwana ambayo umetukirimia, ili ya kwamba Bwana tukapate kuyatafakari maneno haya ambayo Bwana umeyaleta kwetu. Tunaomba Mungu maneno haya yakapate kufanyika baraka, yakapate kufanyika chachu ya mabadiliko katika mioyo yetu. E Bwana, tunapoyasikiliza tukasikilize kama maneno yatokayo kwako yenye nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ili ya kwamba Bwana akatubadilishe mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu Mwenyezi kwa kila mmoja anayesikiliza maneno haya yakapate kumgusa na yakapate kuleta badiliko katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Ya, basi kama tulivyosoma neno letu kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 na ule mstari wa 7, tunajaribu kuona vile mtumishi wa Mungu Mtume Paulo akiongea na Wakorinto, akijaribu kuwaelezea ya kwamba kila mtu ajaribu kutenda kwa kadri alivyokusudia moyoni mwake, na kisha anasema si kwa kulazimishwa wala si kwa huzuni, kwa sababu anasema ya kwamba Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Ukunjufu au kunjufu kwa mara nyingine tunasema ni kuwa na furaha tele. Kwa Kiingereza tunasema excitement ama cheerfulness ama enthusiasm, kwamba mtu unakuwa uko, yani unatamani, una hamu, una shauku, unafurahia ukifanya kitu unafurahia. Hivyo basi Mtume Paulo anawaambia Wakorinto ya kwamba Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa furaha, kwamba unapomtolea Mungu unamtolea kwa furaha, na unapomtolea Mungu kwa furaha hakika Mungu anakubariki. Tukienda tukisoma ile Mwanzo 4 mstari wa 3 mpaka wa 7, tunaweza kuona stori nzima ya Kaini na Habili. Nadhani wote sio stori ngeni, tunaifahamu Kaini na Habili wakiwa wanatoa sadaka zao. Kaini alikuwa akifanya kilimo cha ardhi, lakini Habili alikuwa akifanya ufugaji. Tunaona ya kwamba Kaini alikwenda akatoa sadaka mbele za Mungu, lakini ule mstari wa 4, ukisoma ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4, tunaambiwa Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, na sehemu zilizonona. Tunaona ya kwamba Habili alitoa sehemu kilicho bora zaidi ndo alichokitolea akampa Mungu, na pale mbele tunaambiwa Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mungu akambariki Habili na sadaka yake. Lakini ukiangalia hapa unaona Habili anatoa sadaka kwa Mungu, sadaka iliyo njema, sadaka iliyo bora. Katika vile alivyovipata aliangalia vile ambavyo ndo the best, aliangalia wanyama walionona, aliangalia vile vilivyo vizuri, akavitoa kwa ajili ya Mungu. Na alivitoa kwa sababu alikuwa anajua vile vitu anavitoa ni kwa Mungu, na alijua kwa sababu yeye amevipata, hajavipata tu hivi hivi, lakini amevipata kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo imekuwa juu yake. Na hivyo anapovitoa hatoi, anatoa hatoi kwa mantiki ya kwamba anapoteza, Lakini anafurahia kumtolea Mungu ambaye amemwezesha, ambaye ameweza kumsaidia mifugo yake ikaweza kuzaa, ikaweza kutoa wanyama wazuri. Lakini tunaona Kaini alitoa kwa moyo wa kama vile analazimishwa, na Mungu wetu hapendi kutulazimisha. Ametupa hiyo free will ya kwamba tunapomtolea tutoe kwa kadri ambavyo tunaona moyoni mwetu, kwa kadri tulivyoguswa moyoni mwetu, lakini tumtolee vitu ambavyo ni vizuri. Hivyo unapomtolea Mungu, haumtolei Mungu kwa sababu unataka kutimiza sheria fulani, haumtolei Mungu kwa sababu labda unataka kucomply na vitu fulani, lakini unamtolea Mungu kutokana na upendo wako kwa Mungu na kutokana na vile Mungu jinsi alivyotupenda. Na tunavyotoa, tunatoa kwa sababu tunajua kila tulicho nacho hatujakipata kwa juhudi zetu, lakini ni Mungu aliyetuwezesha tuweze kukipata kitu hicho. Cha kwanza lazima tujue kwamba uwepo wetu duniani, kitu cha kwanza ambacho lazima tukijue tunapomtolea Mungu, kitu cha kwanza ambacho lazima tukijue ya kwamba tupo duniani kwa kusudi kuu moja tu la kutimiza ufalme wa Mungu, ya kwamba katika kila jambo tunalolifanya tunafanya kwa ajili, ultimate goal ya kile tunachokifanya ni kwa ajili ya kutimiza ufalme wa Mungu. Hivyo basi hata unavyotoa sadaka yako unaitoa ukitambua ya kwamba ultimate goal ya sadaka yako ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Unapotoa kwa ajili ya kujenga kitu, ni lazima unakitoa kwa furaha. Tukitoa katika mlengo huo, tutatoa kwa furaha, hatutatoa kwa huzuni, kwa sababu tunatambua ya kwamba sisi sote kiu yetu kubwa ni kwa ajili ya kupeleka mbele ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kuadvance ufalme wa Mungu. Mwezi wa 8 tulikuwa tunaingia kwenye mwezi wa Go, mwezi ambao tunakwenda mitaani kwa ajili ya kuwafikia watu mbalimbali, ambayo ni shauku ya Mkristo yoyote ambaye ameokoka, kwa ajili ya kuona dunia inabadilika, kwa ajili ya kuona wanadamu wanaacha uovu, kwa ajili ya kuona wanadamu wanamrudia Mungu, wanabadilika, kama ambavyo tangu Yesu amekuja, tangu wakati wa Yohana na hata Yesu alivyokuja, kikubwa alichokuwa akihubiri ni habari nzima ya ufalme wa Mungu, akisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo unapotoa sadaka yako, tambua ya kwamba sadaka hii ninaitoa ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Ukiitoa katika mlengo huo, utaitoa sadaka yako ukiwa na kiu, ukiwa una hamu, ukiwa unatamani kuona mtu fulani anabadilika, ukiwa unatamani kuona dunia inafikiwa, ukiwa unatamani kuona ufalme wa Mungu unajengwa katika ulimwengu huu ambao tupo. Ukitoa katika mlengo huo, hautatoa kwa mzigo, hautatoa kama vile hautaichukulia utoaji kama ni mzigo, bali utachukulia utoaji ni sehemu ya wajibu wako kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Hivyo utoaji wetu unatakiwa uwe wa furaha na si wa kulazimisha. Nafahamu ya kwamba tupo katika nyakati ambazo tuna watumishi mbalimbali ambao wame misuse hili somo la utoaji, wamelitumia kwa ajili ya manufaa yao, wametumia kwa ajili ya kujitajirisha wao, lakini hawakuwa na kusudi zima la kwamba watu watoe ili ya kwamba ufalme wa Mungu uweze kujengwa. Hivyo watu wengi wamekuwa na hofu, lakini napenda nikwambie kama tulivyojifunza Jumapili, siku ya Jumapili, ambapo mtumishi wa Mungu Bishop Livingstone alijaribu kutufundisha na kutueleza ya kwamba unapotoa sadaka yako, jaribu kuangalia hata aina ya udongo unapopanda au unapotoa, angalia aina ya udongo unaopanda, uwe ni udongo wenye rutuba. Ni lazima sisi kama Wakristo tuweze kutambua sehemu unayotoa sadaka ni sadaka ambayo unaitoa ni sehemu ambayo inajenga ufalme wa Mungu ama ni sehemu ambayo inajenga ufalme mwingine. Lakini kama ni sehemu inayojenga ufalme wa Mungu, imetupasa kutoa kwa moyo wa furaha. Lakini pia utoaji wetu kama tulivyosoma kwenye hiyo Wakorinto wa pili 9, lakini pia Mtume Paulo anasema utoaji wetu kila mtu na atoe kutokana na anavyoona moyoni mwake. So is out of one's will, wala sio wa kulazimisha. Na unapoanza kumtolea Mungu, ujue ya kwamba unamtolea Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa amani. Wala usiwaze kwamba unatoa hii sadaka kwa ajili ya kumtolea ili uweze kutoa kwa furaha. Wala usiwaze ya kwamba ninatoa hii sadaka kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani, kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani. Hata ingekuwa ni kitu unakifanya kwa ajili ya kumsaidia mtu mwenye uhitaji, ukifanya ukijua ya kwamba ni Mungu amekupa hiyo jukumu uweze Kulifanya. Nafahamu sadaka hatuzungumzii, tunapozungumza utoaji hapa hatuzungumzii swala zima tu la kutoa fedha, lakini tunazungumzia swala zima la kutoa swala zima la kutumia, kama ni vipawa vyako, kama ni taaluma yako, kama ni muda wako, kama ni sadaka yako, kama ni hela yako, kuvitoa kwa ajili ya Mungu. Haina maana kwamba wewe ukija Jumapili, it makes no sense kwamba ukija wewe Jumapili ukitoa hela yako, fedha yako, ukishaitoa Jumapili, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi uishi maisha yako mengine kwa sababu tu Jumapili ulitoa sadaka. Mungu hana shida na fedha zetu, wala Mungu hana shida na sadaka zetu. Ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali ya Mungu, ikiwepo na wewe mwenyewe, ikiwepo na mimi, ikiwepo kila mtu, ni mali ya Mungu. Hivyo tunavyotoa, hatutoi kwa sababu Mungu ana uhitaji, hatutoi kwa sababu Mungu ana, lakini tunatoa kwa sababu tunataka kulitimiza kusudi la Mungu katika ulimwengu huu, tunataka kuujenga ufalme katika ulimwengu huu. Na pia tunapotoa kama nikikukumbusha kidogo, baba pia alitufundisha, baba yetu Mchungaji Huruma Nkone alitufundisha ya kwamba utoaji ni ishara ya kwamba wewe una moyo wa shukurani, kwamba hivi vyote nilivyo navyo sio mali yangu, sijavitafuta, sio kwa akili zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini ni wewe Mungu uliyenizawadia. Mimi ni custodian tu, I'm just a custodian, lakini hivi vyote ulivyonipa Baba ni mali yako. Kwa hiyo unavotoa mbele za Mungu unaonyesha moyo wa shukurani mbele za Mungu kwa kile ambacho amekufanyia. Siku ya Jumanne iliyopita tulikuwa tuna mjadala kwenye ibada yetu ya vijana, tulikuwa tukizungumza, tulikuwa na discussion nzuri tu kuhusiana na swala zima la utoaji. Nakumbuka mtumishi mmoja kwenye kikundi chetu akawa anazungumzia kwamba Mungu sio amini, tunapozungumzia utoaji tusimchukulie Mungu kama mkusanya mapato fulani, kama mamlaka fulani hivi ya mapato, kiasi kwamba hadi tunaanza kuona kama ile utoaji wa sadaka ni burden, utoaji wa sadaka ni mzigo, lakini ambacho inakuwa ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Ukisoma Mathayo 11 ile sura, Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 30, pale Yesu ambapo anasema mzigo wangu ni nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu hakuja ili aweze kututwisha mizigo mizito. Ndio maana utoaji tunasema ni hiari ya mtu, na hiari ya mtu tunapoifanya tunatakiwa tuifanye kwa furaha. Utakapotoa kama mzigo utachukulia kwamba Yesu alivyokuja amekutwisha mzigo. La hasha. Yesu anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu hakuja kututwisha mizigo, bali alikuja kututua mizigo. Nasi kama Wakristo tunaompenda Mungu ni lazima tuhakikishe kusudi letu la kuwepo ulimwenguni hapa linatimia kwa kupitia kuimarisha ufalme wa Mungu, kwa sababu kuujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu hilo ndio kusudi kuu ambalo tuko nalo hapa duniani, ambalo tunatakiwa kulitekeleza. Kwa sababu kama Mungu angekuwa ni mamlaka fulani ya mapato na angekuwa ana ofisi moja ambayo inakuja inaanza kufanya audit, inaanza kufanya kuangalia, anasema okay, Nyaluke njoo hapa, mapato yako mwaka huu yalikuwa hivi, ulitakiwa utoe 1 2 3 4, huja comply. Watu wengi sana, Wakristo wengi sana tungekuwa na hati chafu. Lakini Mungu sio mamlaka fulani ya mapato. Ametupa vitu bure. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu alitupenda, alitupa bure. Hivyo na sisi utoaji wetu unatakiwa uwe ni utoaji wa uhuru, ukijua kabisa unayemtolea ni Mungu, na ukijua kabisa hiki ninachokitoa kinakwenda kufanya kazi ya Mungu, kinakwenda kutimiza kusudi la Mungu. Na pia sio kwamba na sio kwamba tu, kwa mfano, na sio kwamba ukitoa utoe kwa kuwaza kwamba sadaka hizi zinakwenda kuliwa na mtu fulani, kama nilivyosema hapo awali na kama ilivyohubiriwa Jumapili, ni kwamba ukitoa amini ya kwamba sadaka yako inakwenda kutimiza kusudi la Mungu ambalo tuko nalo hapa ulimwenguni, la kuujenga ufalme wa Mungu na kuongeza ufalme wa Mungu. Na pia tunapotoa sadaka zetu, kwa mfano kama hapa kanisani, kwa mfano kama hapa kanisani tunapotoa sadaka zetu, kama nilivyosema, sio tu tutoe sadaka zetu afu tuache vitu vingine viendelee. Mungu hahitaji hela zetu, Mungu hahitaji kitu kingine chochote, lakini Mungu anatuhitaji sote. Na ndio maana Yesu alikufa msalabani. Hakufa msalabani kwa ajili ya hela zetu, kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya vipaji vyetu, wala kwa ajili ya kazi zetu, au wala kwa ajili ya kitu kingine chochote. Lakini Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu wanadamu, ili tuweze kukombolewa.
Hivyo hata tunapotoa sisi sadaka, sio kwamba tutoe sadaka tuache, tukishatoa sadaka tunasema tumeshatimiza wajibu wetu, hakuna kingine tunachokifanya. Lakini Mungu anataka tukitoa sadaka, anatutaka sisi kama tulivyo wote wazima. God deserves all of it, all of us, all of us. Yaani mtu kama ulivyo, vyote anavitaka, talanta zako, mali zako na nini, vyote Mungu anataka viweze kumtumikia yeye, viweze kuujenga ufalme wa Mungu katika nafasi yoyote hiyo, katika kategori yoyote, chochote utakachokifanya, iwe ni career, iwe ni nini, hakikisha kinakuwa katika mlengo wa kuujenga ufalme wa Mungu. Sio tu swala la kutoa sadaka na kuondoka kwamba I've done my part, kwa hiyo nimemaliza. Na mwisho wa siku tunatoa kwa sababu kila tulicho nacho hakuna ambacho tumekipata kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, wala hatuwezi kusimama mbele ya watu kasema ni kwa sababu nilifanya 1 2 3, lakini tunatambua ya kwamba vyote tulivyovipata sio kwa uweza wetu, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na Mungu ndo aliyotuwezesha na kutupa possession ya hivyo vitu. Anaweza akaamua wakati wowote akavichukua. Hivyo nikutie moyo mtu wa Mungu asubuhi ya leo ya kwamba unapomtolea Mungu, tambua ya kwamba unamtolea Mungu kwa ajili ya kutimiza kusudi ambalo tumeletwa kwalo hapa ulimwenguni la kuujenga ufalme wa Mungu, kuhakikisha ufalme wa Mungu unatimilika na unajengwa duniani hapa, unaongezeka, unakuwa advanced, unakuwa extended. Hivyo ukitoa ukiwa na mlengo huo, ninakuhakikishia, kwa sababu una hamu ya kuona dunia inabadilika, dunia inamrudia Mungu, ninakuhakikishia utoaji wako utakuwa na furaha. Kila unapotoa utakuwa ukifurahia ya kwamba ufalme wa Mungu unakwenda kuongoza, ufalme wa Mungu unakwenda kujengwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu ambao nimeweza kushare na wewe neno hili, na pia kipekee kabisa niseme ninamshukuru pia hata baba yangu mchungaji pamoja kiongozi Dr. Huruma Nkone pamoja na uongozi mzima wa kanisa kwa kuweza kunipa fursa hii ya kuweza kuleta neno la Mungu kwa wiki hii ambayo nimeanza nalo siku ya leo, na tumeanza leo kama introduction, lakini kuendelea siku zingine tutakuwa tukiendelea na somo hili na tukijaribu kuangalia ni kwa nini, ni sababu gani ambazo zinafanya kwa nini Mungu anataka tumtolee kwa moyo wa furaha, sababu za kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha. Tutaendelea na hizo sababu mpaka siku ile ya Ijumaa. Basi kwa siku ya leo ninaomba niishie hapo kwa ajili ya neno hilo, na pia kwa muda huu tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba kwa neno hili ambalo tumekuwa nalo, ya kwamba Mungu akatusaidie kama Wakristo tukatambue ya kwamba kusudi kubwa moja tulilonalo ni kwa ajili ya kutimiza ufalme wa Mungu. Hivyo na utoaji wetu ni lazima uwe wa furaha, kwa sababu unakwenda kutimiza, inaweza kutimiza lile kusudi kubwa ambalo kwalo tumeletwa katika ulimwengu huu. Mungu mtakatifu, ninakutukuza, ninakuheshimu, mfalme wa wafalme. Ninasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neno hili Bwana ambalo umetupa siku ya leo. Neno hili mfalme wa amani, tunaomba likapate kuleta badiliko ndani ya mioyo yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana siku ya leo, tunapokwenda makazini mfalme wa amani, tunapokwenda kwenye biashara zetu, tunapokwenda masomoni e Bwana, tunaomba neno hili likapate kuwa tafakari yetu siku ya leo, ya kwamba wewe Mungu unapenda wale wakutoleao kwa moyo wa furaha, wale wanaokutolea kwa moyo wa ukunjufu e Bwana, hao ndio unaowapenda e Bwana wa majeshi. Tunaomba Mungu tusaidie kupitia Roho yako Mtakatifu pale ambapo Bwana tunakutolea mfalme wa amani kwa moyo wa ukunjufu, tukapate kukutolea kwa moyo wa ukunjufu, ili ya kwamba Bwana ukapate kuzitakabali sadaka zetu, ukapate kutakabali kazi zetu, ukapate kutakabali mfalme wa amani na vipawa vyetu, ukapate kutakabali kila ambacho Bwana tunakifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Endelea kutufungua fahamu zetu e Bwana, tukaendelee kutambua umuhimu wa kukutolea wewe Bwana kwa kufurahi, tukatambue umuhimu wa kukutolea wewe Bwana kwa moyo wa ukunjufu, ili ya kwamba Bwana ili ya kwamba Bwana tukatimize wajibu wetu huu Bwana, si kama burden katika maisha yetu, bali tukatimize kama sehemu ambayo Bwana imetupasa kufanya, ili ya kwamba kusudi lako likapate kutimizwa. Na kwa sababu wewe Bwana ulitupenda mwanzo, nasi tukaonyesha upendo huu kwako mfalme wa amani, kwa njia ya utoaji, kwa kutolea wewe kwa furaha. Mungu mwenye enzi, ninakutukuza, ninasema asante kwa sababu